Mambo vipi mwananchi? Mazoezi ya kuelekea robo fainali yamemalizika. Master Gamondi amemaliza shughuli yake ya kuandaa. Kilichobaki ni wewe kuja uwanjani kuhakikisha unapata furaha. Atayahadithia vizuri mazoezi ya leo meneja habari na mawasiliano, lakini ni mwenyekiti wa wasemaji wote wa vilabu barani Afrika, Ally Kamwe. Ndugu yangu.
Hilo jambo la mimi kuwa mwenyekiti wa wasemaji linawakwaza?
Kama linawakwaza semeni.
Kama linawakwaza semeni. Na kama sisi Yanga kwenda robo fainali ni jambo linalowaboa, semeni.
Kama linawaboa semeni.
Semeni, sitawasikiliza.
Kama kuleta vyuma
Kama Pacome ni mchezaji wa Yanga, Yao ni mchezaji wa Yanga, Aucho ni mchezaji wa Yanga, Sure Boy ni mchezaji wa Yanga, kama uongozi utaamua waje Zanzibar, ni jambo litakalowakwaza.
Kama linawakwaza semeni.
Kama itawakwaza semeni, wabakie.
Bwana, uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu bwana. Tuko vizuri kama chuma hapa.
Umeyashuhudia mazoezi ya leo ya Gamondi? Maana naona katika siku ambazo Gamondi ameelekeza sana ni leo.
Leo yamefungwa magoli mengi sana mazoezini, sana zaidi ya goli 17 leo. Kwa anapigwa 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 kamba. Mtoto Shani kapiga goli kama 6 leo peke yake.
Shehani na sio mashuti.
Mashuti sio magoli, magoli makali, mashuti nje ya 18. Max naye katandika magoli ya kutosha huku, Skulu naye kafunga. Yaani leo tumefunga magoli ya kutosha. Maana yake ni kwamba anachokiandaa Master Gamondi kuelekea mchezo wa kesho robo finali ni mzobe mzobe, yani tutawakimbiza mzobe mzobe na magoli ya kutosha APR ya Rwanda. Yani tutawakimbiza kweli kweli. Nimeona mazoezi ya leo ilikuwa amewaambia mabeki nyewe tulieni. Na dina viungo na kufunga tu, viungo na kufunga tu. Pasi tatap, cross kamba. Yani hamna biashara nyingine kesho, ni pa, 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 kamba.
Kuna raha gani kutafuna mfupa alioshindwa mtu? Sababu APR wamecheza na watu.
Na sio kwamba wamewashindwa, hawawezi. Hawawezi APR. Kimsingi APR ni timu kubwa sana ambayo inavutiwa na Yanga. Yaani APR role model wake ni Yanga. Kwa hiyo APR waliingia kwenye huo mchezo wakiwa na mawazo ya kiyanga Yanga.
Okay.
Ukaona shughuli ilivyokuwa. Sasa tunakwenda kutoa somo kesho, a good lesson namna gani ya kushinda mechi ukiwa na wachezaji wako kwenye lineup. Hamna haja ya kumtoa mtu jukwaani aje acheze. Lineup ile ile inaweza ikawafanya ukashinda APR.
Ile ile first 11 ile.
First 11 yako uliokuwa na watu wa sabu wanatosha kabisa kuwafunga APR. Haina haja ya kumvua mtu jinsi katikati ya safari ukamwambia njoo ucheze. Sisi tunayo timu ya kuweza kushinda kombe hili na huo ujumbe. Umemsikia kocha Musa kwenye press leo? Sasa sisi tunaanza mashindano kesho.
Kesho ndo tunaanza.
Na tutapanga timu yetu bora kesho.
Okay. Okay.
Ukiwa umesoma Cuba.
Alafu wali umeposti sana, umeandika sana, umeweka picha nyingi na nyimbo za ujumbe.
Kama mimi kuposti mchezaji wangu ni jambo linalokuboa. Kama linakuboa sema.
Semeni. Bwana, unawaambia nini wananchi sasa kesho?
Kesho inshallah, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, ni mchezo wa robo finali, tunaomba mje kwa wingi sasa. Tunacheza na APR, ni timu kubwa, mchezo utakuwa mgumu sana. Hii squad yetu bila support yenu hatuwezi kutoboa. Mje kwa wingi, tushangilie, tuwapushe wachezaji wetu na inshallah baada ya dakika 90 tutakuwa tumechukua matokeo mazuri, tunaisubiri nusu finali. Na uzuri michuano hii sasa hivi unacheza unaangalia mbele anakuja nani, unacheza anakuja nani, ndio raha yenyewe hapa.
Okay. Mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu.
Lakini la mwisho, kila mwana Yanga, kila Mtanzania, kila mtu ambaye yuko hai barani Afrika anafahamu kabisa lengo la Yanga kuja Zanzibar ni kumtafuta mai wake. Aliyemficha mai wetu amwambie tuko safarini, tunamtaka mai wetu. Ndio lengo tuleta hapa Zanzibar. Na kwa sababu ratiba inatuonyesha mai wetu amefichwa mpaka mwisho, tutafika mpaka mwisho tumpate mai wetu, mpaka tuhakikishe tunamgeuza samaki, tunakula upande wa visiwani.
Tumpate mwetu.
Tabulele inakuwa Dar na Zanzibar. Raha.
Bwana, kama mai wetu anatusikia na amekereka.
Kama mai wetu sisi kuja Zanzibar kuwa tunakutafuta wewe ni jambo linakukera, sema.
Basi sema. Mimi sina lingine la ziada, ndo nafunga interview. Kama tumekukwaza sema ndugu yangu. Endelea kufuatilia Yanga TV. Alwatan naitwa hivyo. Mwenzangu anaitwa William Hezron. Kwa heri.